Mchezaji Yes, muda nilikuwa kwenye ushabiki.
Muda ulikuwa mchongo.
Tunarudi kwenye elimu. Mchezaji atafutwa mwisho wa msimu kwa sababu mwisho wa msimu wakati wewe ulikuwa unamtazama, unahangaika, kuna watu wenzio hawatazami sana. Wakitazama wanaelewa, wanaenda wanaweka fungu. Wewe ukianza kuzunguka na ndege mwisho wa msimu, kila unapoenda unakuta kigingi. Kila unapoenda ndio maana unasikia mara Adebayo si kenda wapi, mara huyu kenda wapi, kuna mchezaji hapa katajwa tajwa juzi si kasajiliwa tena wapi. Yes.
Ila sile ilikuwa muda mrefu.
So mchezaji anatafutwa wakati ligi iko ya moto, ipo katikati. Umeelewa? Mechi kama ni 30 basi mechi ya 15 pale unaanza kumuona mchezaji, huyu unaanza kufuatilia, mnazungumza naye.
Wewe ushacho.
Adebayo walianza kuzungumza naye, unakumbuka?
Mapema.
Walivyocheza nao kule, sawa? Walivyocheza naye tukaanza kusikia mpaka conversation na nini. Kwa ile ndio inavyotakiwa umafia ule. Sasa uzungumzi tu maneno. Yeye unaenda unaweka na kishika uchumba kabisa.
Unashikilia kabisa, unazuia kule.
Ndio wanavyofanya huku sasa. Ndio maana unamuona Hersi akizunguka mara ya pili aendi na kishika uchumba, anaenda na mkataba unaitwa mkataba wa awali.
Anaenda na mkataba.
Zamani ulikuwa unatumwa kupitia WhatsApp, saizi anapeleka mwenyewe.
Jamani. Bwana Simba kwenye mitandao ya kijamii na amenukuliwa.